Kwanza wacha watu wanagongewa mbaya.
Wanagongeana.
Wewe, wachana tata. Huko sasa ndo the headquarters ya kugongea.
If our sportsmen hapa Africa wanaweza kuwa wanalipwa pesa ingine na make sense, these people can put in the effort.
Alafu facilities pia kukue tu na proper structures, yeah.
Yeah, zikue. Hao watu wanaweza put in the effort. Football ya Africa inaweza kaa kama hiyo ya majuu.
Hizo figures wa ziko huko juu because watakwambia, oh, hii material sijui nini, which is okay, but also let the design match the material.
The material. I still have an issue with how girls were behaving out there. I mean, enda out, tafuta mbaba, yes, tafuta rent, tafuta iPhone, tafuta nini, but I mean, just be smart.
OnlyFans.
Right?
Sasa unataka kumpiga juu alipiga huyo msichana? Doesn't make sense.
If the girl was my friend, let me tell you something.
Two wrongs don't make a right. You will kill someone, you will end up in prison kodiaga and you'll not like it. For those who can, go and donate blood. I think inaweza saidia sahii at this point. And then wenye walikufa, man, may their souls rest in peace. Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner podcast. Lady Hawi is still not with us, but the whole crew is in. Timo is in, Shadrack aka Offkeybrian, aka Egbert, aka nimesahau gani Timo?
CIA, DCI.
Kila kitu.
Hizo zote is here with us, and also Ray is also here with us. Majamaa, weekend yenyu imekuwa aje, man?
Weekend yangu imekuwa tu kama zingine. Mi day zangu zinakuwa tu neutral.
Neutral aje?
Ni ngumu kitu i stand out.
Si wewe ndo una make sure, wewe ndo you are the owner of your weekend, man.
Like,
Wewe ndo una decide kaina stand out.
mimi ndo na stand out, maybe si the days.
Ulikuwa ocha ocha ilikuwa aje?
Mimi ocha iko fiti.
Ulilima lima ama ulikula kula nini?
Nikakula kula. Season ya kulima imepita.
Timo anasema ule msee wako wa ocha ulipata bana kidogo mtu amepita na yeye.
Amepitiwa vizuri.
Ametembelewa bana.
Hadi ocha unagongewa.
Kidogo naenda kufanya DNA test.
Kwanza ocha watu wanagongewa mbaya.
Wanagongeana.
Wewe wachana tata. Huko sasa ndo the headquarters ya kugongea. Huko ukikaa mbaya,
But
Wanapita nayo.
pata wasee wameenda nao.
The funny bit, mtu anapita naye ni mtu Japeng, sijui akina nani.
sikia kienyeji pia lazima ukuwe rada nayo.
Yeah, kabisa.
Wale ni kienyeji Pro Max. Kienyeji ya kienyeji. We Timo, nini yako imekuwaje weekend?
Mi weekend yangu imekuwa sawa, imekuwa welo welo, freshi.
Demu wako anaendeleaje?
Ah, yuko sawa? Ule ako freshi barida.
Ako.
So bado tuna expect harusi.
Harusi lazima mkuwe nayo bana.
Ah, okay.
Ile ya Patelo na di kando.
Ah, okay.
Patelo na D.
Hiyo kando, hiyo kando.
Yeah.
So weekend imekuwa sawa, then iliisha tena vizuri. Sijui niseme, sasa tu niseme. Kenya man tuliwin. Hiyo stuff ilinijenga jana vizuri.
Oh, ni today I'm donning, man. The Kenyan jersey bana.
Bro,
Lazima tu
Kenya Power ilijaribu kucheza na sisi kidogo.
Kenya Power gani?
Kenya Power gani kwani wao ishi wapi?
Stima was steamering. We didn't even watch the game. Like stima kuna venye ilikuwa inasumbua.
No, but it was all over, I think. Kulikuwa na hiyo
Oh, yeah, actually watu walikuwa na
Kulikuwa na outage.
si outage, voltage ilikuwa
complain.
Ilikuwa okay.
kwa wish watch, ilikuwa inakuja inapungua, but still tulimanage ku bro, tuliwatch game in Arab.
Yeah, but we watched the game actually.
Mi nashindwa. KBC, you guys, you need to be serious. Hakuna venye utaniambia YouTube channel yenyu mtu amwezi enda amu live stream on your pages, amu live stream. Yani it's a struggle bana.
Ati lazima tutumie aerial, bro.
Wase ati lazima tukue na aerial bana.
Aerial watu walitumia mwisho lini?
Hizo ni nini, man? KBC kwa any serious. Hata kama mko na chan KBC, it's high time you guys step up, man.
But nimeona watu wamewapigia nduru, wameamua ku live stream. Leo kuna game ya South Africa na a certain country.
Yeah.
Wameamua ku live stream actually.
Wapi?
Wamepeana link. Sijui ni wapi actually.
Ya ni Facebook ama?
Yeah, Facebook.
Sasa Facebook, si tunaitaka YouTube msee.
Wakuwe serious bro.
The future is digital, man.
Niko sure si hao wanacover, wamepewa tu link.
Actually wanaweza pewa link.
Most probably bro man, mi na watch game in Arab hata sijui watu wa Omondi sijui imegeuka inaitwa aje bro.
Wanabandika tu nini zao hapo.
You guys, you need to be serious KBC bana. Tukueni serious. Ray,
My weekend has just been there. Imebo.
a couple of boring peoples, man.
Imebo like hakujakuwa na anything fancy.
A couple of boring peeps.
Yeah, plus hakuna certain things that ilifanya ikabo before, like from Friday.
Yeah.
Yeah, kuna certain things ilifanya ikabo, certain people actually ikabo, then yeah, the weekend the mood was just off. But yeah, it's a yeah, imekuwa tu, can't complain.
Weekend ime weekending.
Actually Ray, Mi Ray akisema hivyo, I think your weekends itakuwa too boring.
Yeah.
Ukitegemea watu sijui wa make weekend yako ikuwe sijui good.
Bana, mi hata mi nashindwa ni mbana msee, man.
Hapana, unaona, like kuna certain weekends that are just weekending. Then kuna certain weekends zenye ziko tu. Unaona?
Welcome to life, man. Hiyo ndo life.
Alafu unajua, like as I said, from Friday, the certain people or things or subjects that pissed me off on Friday.
Or object.
That pissed me off on Friday.
Yeah, subjects ni crazy, man.
Yeah, subjects or specimens that pissed me off on Friday. Then from Friday, like I just had a lot on my mind. Then Saturday kaisha, Sunday kaisha, and all that. Yeah. Then started a brand new week.
Ikakuwa.
Yeah.
But hey, speaking of which, man, lakini hiyo game ilikuwa hatari. Kenya versus Morocco, man.
Fire si fire. Then the funny bit, people expected, watu walikuwa wanasema hawa Morocco wenye walifika semi-final World Cup.
Bro.
Hey, hawa ngori.
Ni moto si moto.
Si ni nyinyi watu wawili, ni nyinyi tu watu wawili.
We what?
Zi, actually
Nakumbuka jana game ikianza mlikuwa
We ni mentionie jina goalkeeper alikuwa anaitwa nani?
who was the name?
Mi si an active fan wa football, but game ikianza mlikuwa mnasema venye tunataka kugonga.
Zi, tulikuwa tunapeana benefit of doubt because Morocco pia si mchezo.
Si mchezo msee.
Well, Morocco is not a team to joke with. Actually, angalia their next game wakienda kucheza na msee. Ona watawapiga ngapi? Wanaweza piga 5, unaona. So hiyo fear lazima kungekuwa.
Bro.
So we were just saying.
I think a real supporter wa team, come what, ikuwe ni team gani bana, hufai kupea.
Bro, it starts by acceptance.
Yeah.
Tume accept into state yenye tuko.
You start with the winning mentality.
So hata sisi ilituhit by surprise yenyewe. Mi honestly, to be honest, sikuwa najua ile game tunaweza shinda.
Inaitwaga hoping for the best but expecting the worst. Juu Morocco was fire.
Omsa alifunga alikuwa anaitwa nani, Ogama mama?
Alikuwa anaitwa Ogam actually.
Ile shot.
Anachezea Tusker.
Ile shot ilikuwa hatari.
Those boys played well bana.
Bro. We didn't
Na to make it worse, tulikula red. Tunacheza watu 10.
lakini yenyewe tu Benni McCarthy, we should stop those jokes, man. Si ati kila game tunapata red. I don't know if the problem is the players ama ni sielewi.
1 million.
Hey, 1 million inafanya tutakula ma red, tutakula hata red sijui ngapi ya.
Sasa swali ni, huja wamekula red, yeye pia anaenda kupewa mita. Juu si hajakuwa
Si ni part of the team.
Yes.
game.
Part of the team, actually.
But he played a part.
So yeye pia anapewa tu mita.
Hata wenye walikuwa kwa bench wanapewa hiyo mita.
Bro, those
Oh yeah, actually.
boys want to be rich after this, man. Ni crazy.
But sasa rais alisema wanapewa 600 million if they win the cup.
Yeah. And then Sonko ameinsist ile 400 million ako nayo baada ataongeza
1 billion.
Bro.
1 billion clean.
You know that money will be so much hata kushinda the actual price ya the game.
The actual price ilikuwa how many dollars?
Ni 3.5. I think 3.5 million.
Dollars.
Yeah, dollars.
So hiyo ni like around tuseme 400 ka mingi.
Inakuja like 400 and 455 million in Kenyan shillings.
In Kenyan shillings. Alafu those guys wanaenda kutoka na pesa.
Alafu hao watu wakishinda watashinda hiyo.
Hey, possibility hapo
Rais,
Yo.
mnaweza tembea na 1.4 billion, bro, clean.
hao watu wote wataacha kucheza ball immediately. Hiyo do isha.
Ushaona atasha.
Bro, ukiwa na hiyo do unataka kukimbia kwa field.
It's possible.
It's hard.
Alafu ukifikiria injury pia unaweza pata injury.
Unaona? Ah, unasema zi, I have a lot of money, I'm not playing. But we wish them best. Unaona? Hiyo morale yenye tuna Harambee Stars imeingia nayo. Tukikutana na another team tuue. Sijui we are meeting Zambia. I think
But umeona tu
On Sunday.
yeah, on Sunday.
Yeah.
motivation tu ni pesa. Like sema tu tutawapatia 1 million.
Si pesa. Mi nashuku bana, hata mi nashuku kuna pesa ili exchange hands tufike hata quarters.
It's about the money.
Ah, no.
Hapana.
We are talented.
It's about the motivation ya pesa.
Hey, talented bro, talented.
We are talented, bro.
See, we are motivated.
Motivated.
Uliona tupa tu, siko ubaya lakini yenyewe tulikuwa tunacheza tupa tu.
Sio ndio style yetu.
That's our style, si ndio? Na ndio bado tulishinda nayo. Ama? Yeah. Na bao ilikuwa deadly.
But ile bao na ilikuwa kali. Ile hapa pale na ile bao na ilikuwa clean.
Clean, si penalty, si nini. But Kenyans, man, tuko top on our game.
I think tukichukulia tu sports seriously tunaweza enda mbali.
But hii kitu, mi hii kitu inanionyesha something.
Yeah.
If our sportsmen hapa Africa wanaweza kuwa wanalipwa pesa ingine na make sense, these people can put in the effort.
Alafu facilities pia zikuwe, kukuwe tuna proper structures, yeah.
Yeah, wazikue. Hao watu wanaweza put in the effort. Football ya Africa inaweza kaa kama hiyo ya majuu.
Majuu, yeah, true.
Unaona? Because tell me why mi nitaamka ati every 3 niende training. You see this guy Ronaldo. Huyu jamaa maisha yake yote ni football. Jamaa anaamka 3 ako training. Hadi kwa hii level amefika.
Yeah.
He's almost 40. 3 ako up, ako kwa field nini nini, because it pays him. So ukikuja huku Africa tena uangalie yeah, iko kwa blood, unaona.
Hata LeBron James pia it's just the same.
But sasa ukikuja huku
Atu appreciate sports, man.
Yeah, exactly.
Atu appreciate sports.
Exactly. So this thing of the president hii imetuonyesha hii kitu tukiweza appreciate, bro, tunaweza cheza, tunaweza enda mbali.
Take it from of even a footballer's wife, Victor Wanyama's wife. Alisema tu mwenyewe yeah, it's
Who the nini? The lady who used to act. Anaitwa nani? Zero someone, I've forgotten her name here.
alisema it's all about the money. Like as long as umepata kitu ya kukumotivate, that boost that ka motivation, unaenda field ukijua tu kuna this ka 1 million nanifuata nyuma.
Motisha. Bro.
Unaona, you will do your all, you will, yani you'll, hey.
Bila kusahau the 13 players kwa pitch. Those are our fans, man. Se pia wanafanya kazi ya maana. Unaona ikifika point wanaanza 1 million kukumbusha tu the
Yeah.
Yo.
boys bana. Hapa mkigamble, mkicheza hii. Hey bro, those boys, man.
But tell me why Kenyans waliamua tu waruke fence pia. Unajua Kenyans pia saa zingine tuwachage kwa hivyo. Kuna wenye waliruka fence wakaingia by force.
Walai.
Yeah, kuna wenye waliingia by force kwa nini? They didn't pay the ticket.
Okay. Some ilikuwa out of valid reason. Some walifika kwa the football arena.
Yeah.
Some walikuwa washa book, washa buy the tickets. Unaona, kufika wanaambiwa the tickets that you guys bought were already used.
Yeah, it was a scam.
Unaona, kulikuwa na guys who were selling fake tickets.
Crazy.
So utapata you have a ticket, unajua uko na ticket, but ni ticket ya mtu mwenye already ako ndani. Unaona? So that frustration, you paid a certain amount for the ticket, ufike unaambiwa ati ticket yako ishatumika. So utaruka hiyo wall.
Yeah, actually,
You just have to ruka that wall. Kuna tu wale
But is it worth it?
Ticket ilikuwa how much?
football fans ati
Is it worth it? But the tickets za hiyo game
300.
300, but
ni 3 so?
Yeah, three so.
kuna some people walikuwa nasema ilifika mahali that some guys hapo kwa entrance who sold the tickets at 1,000 bob.
Yeah, actually, that was a scam.
Bro, si wanajua mko desperate.
Yeah,
Yeah.
Si scam, unaweza pata those are legit tickets. But wanaona kuna kitu inaitwa supply and demand.
yeah, so demand imeenda juu.
Demand iko juu, supply iko chini. So what do we do? Wacha to hike the price. But vitu kama hizi, I think gava iko na capacity.
Yeah, but
Mbona tu wasikue hao ndo wanauzia watu tickets?
actually I think gava pia inataka, unajua hii kitu haifai kuwa ati so ni gava inafanya kila kitu.
Si ati kufanya, hakuna kitu ingine gava imefanya nini apart from kupatiana grao.
Unaona? Imepeana grao.
Si hata usiende that long way. Gava itafute tu like specific personnel washughulikie tickets, ama just a body ya kushughulikia tickets,
Person mwenye anauza ticket. Yeah. Ama hata CAF itself.
Yeah, actually hapo
It will be easy.
rather than tu ati anyone ana access tickets and you sell the tickets. We imagine ni watu wangapi waliuza tickets, fake tickets, wakatoka na pesa ngapi?
a lot. Hata hapo kwa gate kuna watu walinunua fake tickets na thao.
Yeah, kumaanisha tu watu walifanya biashara ingine tu safi hapo kwa gate.
Kuna msesea na
But me, I love the Kenyan spirit. Busy everywhere. Wewe unaona opportunity kila mahali.
hustling night. Hustling bro, hustling night una hustle ka kitu ingine, man.
Yeah, but it was fun.
Boka.
Wacha tungoje Kenya na Zambia. We will be there supporting.
Sunday I think Preza aliwaambia wakishinda hii anawajenga 2.5 million each.
But sasa no, now let me understand.
Sunday tukiwin.
Hii pesa yenye Prison anapea our players ni pesa ya nani?
Yeah.
Ni taxpayers money ama pesa yake?
Taxpayers' money, obviously.
Si alikuwa anasema ni individual.
Okay.
Inatoka kwake.
Inatoka kwake. Oh, it is his money.
I believe that's the nini.
Now,
That's the position.
it's hard because you calculate jamaa anakula 1.4. Si mshahara yake inakuja hapo around 1.4, 1.5. But how can you give people 2.5 MMK?
Si savings, labda kuna savings.
Okay.
Ruto has money.
Yeah, he has money.
Ruto is money. Ruto is money.
But we all know kitu iko tu na the truth is we all know where the money is going to be drained from. Hakuna cha your own pockets. We all know where the money is going to be drained from.
Of course. Of course. Hapa there is no question about it.
Anyway, wanasemaga black money, white money, money is money, bro. Si bora players
Bro.
Bora tu wamepeana, wamepewa pesa.
wamekula 2.5, we don't care.
Bora players wameshinda. At least this year tutakuwa na something to smile about, man.
Exactly.
From him. From him.
Hiyo tu bana. Bora wameshinda and we are happy na Kenya flag yetu imepepea huko juu.
Kwa juu.
Two term.
Tutakuwa fresh.
Umesema tunaanza kuimba two term sasa.
Ai, wenye wataimba wataimba.
Ah, wenye wataimba wataimba.
Yeah. Freedom of speech is allowed. Wenye wataimba wacha wataimba. Wenye pia
It's okay. Shadi, naona unataka kulead hiyo team ya two term, ni sawa.
Shadi itabidi amewalead, man.
Okay.
Yeah, so tukisonga songa ndo nilikuwa naona 2.5 million watapewa if they triumph in the quarterfinals and each gifted a 2-bedroom affordable housing unit. Hey, in a location of their choice.
You choose your own location.
Crazy. Hey, rais.
Rais Rais utatuua.
Rais.
Sasa si wote tunaanza kucheza football.
Hey, rais.
Na nilikuwa nataka kuanza kucheza football bana, nikuwa mtu.
Hey. Bana, football iko na do buda.
Then ebu load your story. Then after umeshapatiwa hizo zote, ushaambiwa utapewa two bedroom house, Una expect ukienda pitch uko sure utajaribu hata uvunjike mguu, lakini bado utarudi game.
Bado watarudi kucheza ball.
Utarudi.
Utarudi.
Then kuna hii kitu wataanza kucheza nayo.
Unarudi ama urudi?
Unarudi.
Aurudi bro.
What?
Na health structure yetu vile iko, facilities, unajua uko majuu at least ukiumia, ukipata a serious injury unaweza tibiwa hadi huku.
Yani inasema as in si sema you have wako na game na Zambia. So alafu vile ameshasema, alafu yeah, uambiwe unaenda kupatiwa that hiyo bedroom house, then na hiyo pesa, uko sure ukienda hiyo pitch utacheza yako yote?
Oh, within the CAF. Within the CAF. But after CAF Bro, hata kama ni red 10 tutapata na player moja bado tutashinda game.
Yeah.
Lazima tushinde game bro.
Sikudanganyi, lazima tushinde either way, lazima tushinde.
Ah, lazima. But watakuwa so uneasy kwa pitch. Mi naona from that perspective.
I think for me I hope tu watakuwa na hiyo teamwork bado.
Yeah.
Sikuwe sasa ati kutakuwa na ile greed ya mimi nataka ni outshine msee.
Mi nataka ni shine, yeah.
But I just
Niko sure iko.
Hiyo inakuwaga.
Uko sure iko?
inaweza kuwa.
Hiyo inakuwaga.
Inaweza kuwa.
Bro, inaweza kuwa juu unajua pale pia imebeba different people.
Inaweza kuwa.
They are from different. Kuna mtu mwenye hiyo 2.5 million haimshtui. Alafu kuna wewe Hegbert.
But hii 2.5 million ya mtu hadi amekaa kwa bench. Mbona ni compete hadi na mtu yuko kwa bench?
Sisemi kucompete, unacheki, wacha nikwambie hii kitu pia ni individual, ni wewe.
Unajua
As in watu wenye wanacheza futa, watu wenye wako kwa hiyo team, kila mtu ametoka in different backgrounds. Kuna mtu kwao hiyo 2.5 million haimshtui. Unacheki? And then kuna wewe Egbert, umesikia 2.5 million na affordable housing. So unaona kuna venye hadi unachanganyikiwa kwa pitch, unashindwa, hey bana mi.
Hadi nachanganyikiwa kwa pitch.
So wewe kwa akili yako utakuwa unacheza ukijua mi nacheza ile 2.5 million na affordable housing.
Natoka kwa bed sitter.
Na huyu mwingine yako tu like, ah, si ball ni ball ni ball ni ball.
Then kumbuka, unajua mtu anaweza kuwa na this mentality, what I'm trying to reason. Mtu anaweza kuwa na hii mentality, unaona, like seme hiyo game ya Zambia, then kuna tu one specific player our shine, like kila mtu pate this one specific player apate like funge like three goals, like no one else ameshinda hizo, ame like amescore those goals. Obviously tutakuwa na this mentality, I'm going to be recognized, unaona?
Mi ndo.
Na kwa hiyo recognition kuna benefits of being recognized. So kunaweza kuwa tuna this ka silly silly beef in between, but kenye na hope tu isikuwe this win that walipata imewaweka overconfident.
Wacha ukuwe overconfident.
Like
They deserve it. Wacha ukuwe overconfident.
just be neutral. Unajua vile overconfidence zingine hu fumble kila kitu, huharibu vitu.
Uharibu vitu vizee.
Wacha vijana wajiaminie, man.
Like kuna kujiaminia.
Tunaenda kutume, as in, as of now, as we speak, already tusha secure our place in the quarters. Unacheki? Tusha secure.
Unajua kuna ile kujiaminia, like ile valid kujiaminia, like tunajiaminia we can do this thing, unaona?
Yeah.
Then kuna ile abnormal kujiaminia, like unajieka like league fulani tofauti and you know uko pale 50, like watu lukewarm.
Vijana mi nawaaminia, mnajiaminia, hii kitu ina come home.
Ni kufinish kumalo.
Ni kufinish mali tushafika saa hii bro. Nani aliaijua tumeshinda game mbili?
14 supu.
Kwani hamkuaminia hiyo team, guys?
Zi, zi, zi.
Ah, wewe hatuja wewe sasa una
Msikwange hivo. Mbona mnasema mbona hamkuaminia hiyo team? Mbona mnashtuka ni kama yani you guys
judging by history yani.
you see?
Yeah, judging by history.
Ni judging by
You see?
And do you know all Morocco versus Kenya games?
history.
Si tumekuwa tu tukipigwa. Do you know?
Si ndo nasema judging by history. Hata sisi
Ndio maana umejifunga tena vizuri. Ndio maana nasema don't be overconfident. Hakuna vile utakuwa overconfident. Nyi wenyewe mmesema judging from our history. Our history ni tumekuwa tukifungwa all the games. So isikuwe this one game tumefunga wengine, so it's like we are all over the moon. Sasa ni kama yani tumefika. I mean, just be there. Like, yeah, tumeshinda, tumepata pesa yetu, yes, but what are we doing for the next game?
vijana si tutacheza tu vile tulicheza. Hata kama tena nina hiyo red card na bado tushinde, we can do it.
Ama Ray.
In fact sahii tusha confirm na red card moja bado tunaweza shinda. In fact in the next game tujaribu mbili sasa.
Ni kama the more the red cards, the more the wins.
Itu prepare for now finals na semifinals, at least to gauge, tujue tutakuwa wapi.
Yeah. Exactly.
I think
Ure ni kani mtu wa Uganda. Hataki vijana wetu wakuwe overconfident bana.
Si kuwa overconfident,
huyu ni wa Bujumbura.
like it's just like kusema tu reality how it is, unaona?
Yeah, exactly.
Hakuna vile, it's like, let me just give an example.
Yeah.
It's like In normal examples, let me give an example. You as a guy, you bag a baddie, like just a girl girl baddie. These normal baddies.
14 Supu.
Yeah, these normal baddies. Then unajua kuna category ya baddies. Unaona? So let me give an kuna category ya baddies.
Ami sijui kuna categories.
Kuna these normal baddies, baddies hawa.
Ona vile Timu ako attentive mbaya.
Okay, kuna these baddies, Yeah, kuna categories of baddies.
Acha go in depth.
Depends on where you classified as. Na the category depends on also money and stuff. Vitu tu mingi. So utapata these normal vienyejis who force themselves to look like baddies. Unaona, like kujieka in a shoe that you won't fit. Then kuna this No, kuna wale vienyeji Promax, wale tu wa like, sitaki kusema ushago, like kienyeji tu kienyeji, like uko tu.
Hao ndio vienyeji Promax ama? Sawa, sawa.
Yeah.
Kuku kienyeji.
Yeah. Then kuna tu this, but like ule una, like you're forcing yourself to be in a shoe where you don't fit. Then kuna this genuine buddies. Kuna tu buddy buddy, like you just like when someone is a buddy, just see a buddy. Unaona? Then kuna wale buddy buddy that money makes them buddies. Unaona? So as I was saying, upate you're a guy, you bagged a buddy, just a normal buddy. Unaona? Then wewe kupata that one buddy, so you have this confidence in you that I can bag. But let me give an example here. Let me say category, a buddy mwenye ako category here. Let me say Cardi B. Unaona? So unajua that Cardi B category, a blood and a buddy. So sema ubag this normal buddies wetu watao. So you get this confidence that you can bag Cardi B.
So una, bro, confidence ndo inakuuza.
Hakuna.
At the end of the day, so long as usha gather your confidence na unajua I can approach this person.
But one thing is for sure, One thing, One thing is for sure, ni kitu like common sense to dictates that.
What's the worst they can do? Tell you no. Mwanaume ni kujiaminia. That's what I'm saying.
Common sense Dictates that. Like ni kitu tu iko. Ni kitu tu iko. Like unajua tu you can't bag this body.
Yeah, true.
Unaona? Hakuna vile utasema ati I can bag Cardi B na unajua ligi yako ni kina Wambirianga and these other girls out here.
Sasa Wambirianga alikuwa amechill tu, bro.
Unaona? Yeah.
But hakuna kitu ka ligi. For me it's all about kujituma. If you know, jipati, it starts with confidence, because if you're not confident you won't even attempt to try.
But not overconfident. Like kuwa too confident, like I can do it. Like I have the urge to do it.
Sasa, So where is the distinction between being overconfident and being confident?
Kuna ile overconfidence, ile like, yani, it's like uko this level whereby yani you can just, yani kuwa tu ile lukewarm, like inaweza make 50-50, inaweza make, inaweza kosa kumake, but I have this thing in me, this drive in me that tells me I can do it. Unaona? But si ati, hiyo like I can do it. Like hakuna mtu mwenye ako perfect, like you'll do something na iende like 100% perfect, perfect, perfect kabisa. Just be there. Kuwa tu hapo 50-50, like inaweza work, inaweza kosa kuwork.
Vijana, tukue confident, tukue overconfident, whichever will work for us, bora tu hiyo kikombe ibaki Kenya. Cha muhimu ni cup ibaki, ama ni aje Egbert?
Tutam.
Useme insist na hiyo kitu, man. But anyway, kulikuwa na hiyo, and then now, hey bro, Luo Fest, man. Mi hata sijui.
Hey, Luo Fest.
Luo Fest ilikuwa na Luo Festing buda. Wa
Ona iko everywhere social media.
Bro.
Yeah.
Ni kama sisi tukifanya kitu tunaifanyanga, alafu tena tunaioverdo, tena tunaiblow out of proportion. Bro, that thing was crazy lakini.
Sikia kuna some artist alikuwa na solicit money kutoka kwa the crowd. Sijui ni mgani.
Bro. Kwanza tu props to kina nani, man? Kina Jalango na I think Bolo, hao wenye waliorganize hiyo kitu. It was proper, waliipanga fiti.
Yeah, it was proper. Bolo.
Waliipanga fiti.
Yeah.
Hapo siwezi danganya. Sorry guys, we were cut, tulikuwa cut kidogo, interruptions hapa na pale. But anyway, Luo Festival.
It was a fest.
Luo gharama.
It was a festival indeed, man.
It was.
Mi naonaga tu watu wa tribe zingine huruma bana. Mbona hukuzaliwa Mjaka?
But being Luo is just an honor.
It's an honor.
It's an honor and a privilege.
You can't just wake up one day and you become a Luo.
You can.
You can't wake up one day and you become a Luo. No.
It's a lifestyle.
Hey, Luo ni lifestyle though.
Yeah, bro.
We're all Africans.
But the event was fire.
We are all Africans.
True, that's what I'm saying. But
Wewe acha kuaccommodate watu.
Ilikuwa fiti. I think Asa alijaribu. For me, of course, my best act, Costa Ojwang, man.
Kwanza shout out to hao watu wana live streamingi vitu bana. You guys are really helping us.
Kevo.
Kabisa.
Yeah, mnatusaidia Azizi
Kevo alikuwa huko.
Kabisa.
haiko Kevo. Mnatusaidia mbaya sana. Eh? Juu mi anyway singekuwa ninajua, but performance
Yeah, shout out to Chloe. You really helped me. I attended the concert virtually. Yeah.
Wewe ulikuwa TikTok?
No, Chloe is my friend. Alikuwa like we were like alinicall. So yeah, alikuwa kwa event, so at least I
Oh, video call. Chloe, even me, call me sometime. But anyway, us wali live stream, big up to you guys, man.
yeah.
Mlitusaidia. And then also for me, kwa nyi wase performance, which was your top performance?
Hata mi I think Costa too. But hata Okello Max tried.
Yeah, hata Okello Max alijaribu.
Yeah. Okello Max pia aliua, but Costa did it. Unaona? Me, I was disappointed hawakuita Watendawili bana.
Bro, apparently walikuwa na shows zilikuwa zina crash. Watendawili walikuwa side ingine na Matata. I think Matata pia walikuwa na homecoming show yao. So hawako na, bro, Watendawili au pia ni wase wengine, big up to those guys, man, whatever they are doing. Anaitwa Onyach Pala na Yua ya Tajiri, bro, kitu hao wase wanafanya, big up to you guys. But still back to nini, Luo Fest. We Shadi,
Sikufollow.
hukuifollow? Mike, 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 Mike.
Ilipata ukiwa home.
Sikuwatch.
Yeah.
Hii ilipata ukiwa home.
Sijui, I think nilikuwa
But ilikuwa fire.
Hakuwa amefika already?
Hakuwa amefika. I think that hiyo ndio siku alikuwa na, hiyo ndio siku alikuwa anatoka home.
Oh, alifika. Oh, after ulifika ndo live stream ikaanza ku nini. Yeah.
But ilikuwa fire just from the view organizers walifanya ile kitu. Mheshimiwa 001 haku disappoint.
Langata.
Si Langata. Okay, Langata planned it.
Si ni Langata 001?
No. Me, Mheshimiwa 001 for me is Babu, not.
Oh, Isa, sorry. I apologize.
Let me not say the word.
I apologize. I apologize.
So Babu was there.
Babu hakuplan hiyo shit.
Hakuplan ni sawa. The reason I'm saying he didn't achana na attendance.
Or his attendance, just by attending.
Alimwaga pesa, bro.
Walai.
Babu alipanda pale juu ema jala nani Odongo Swag akiperform.
Dongo Swag.
Pesa after pesa na ana dish tu. Unaona? Alipea Odongo Swag pesa pale VZ. He kept the fire burning.
But wase walipata do, man.
Unaona?
But okay, the event was, I can say Okello Max.
For you, your act. Of course.
Okello Max, yeah. Why of course kwanza tuanzie hapo.
Tunajua tu watu wenye this malavidavi wenye wako kwa hii room tunawajua wote.
Yeah. Okello Max, okay, I can say the event was well executed, but the only issue that I had with the whole event yote was Bolo.
Ebola alidu.
Sasa kwa Bolo, kwangu, I had an issue with Bolo's looks. Sijakataa fundi ni moja, fundi ni Bolo. But I had an issue.
But alikuwa na looks ka tatu for that night ama?
Look at what Bolo wore yake. On my side, what Bolo wore ilikuwa sawa.
Si ndo nasema ye mwenyewe, I think he said he had like, was it 3 or 6 looks?
Unaona?
I don't know for the night.
Yeah. The issue is not even his looks. His looks are just too, zilikuwa sawa kabisa.
What's happening? Why are things falling?
Bolo has been attacked.
Bolo bana, Bolo.
Bolo.
Bolo. Bolo, Bolo. Bolo, give us peace, man.
Yeah.
Naendelea.
So the looks that the looks zake, whatever he wore, haikukuwa mbaya.
Yeah. Bolo.
I was, yeah, for Bolo I was okay with what he wore. Sasa my issue was the people he dressed. Hakuna vile Bolo anaweza shona nguo zake.
Lakini kusema ukweli hata ile nguo alivaa na ilikuwa the green one. Yenye ilikuwa na bro.
Yeah. Unaona? Tuanzia, okay, nguo zake zilikuwa tu at least, yeah, at least kuna vile unaweza kaa nao mbele ya watu in as much as sasa kuna, okay, kuna these normal people wataona like iko sawa, but when you have that ka fashion sense unaona like, ah, hii hapana.
Yeah.
Then we now go to the people he dressed. Ali huku kwingine like no. That mwenye nilikuwa na like an issue kabisa.
Bro, ngoja.
The guy who wore white alikuwa nani? Prince Indah.
By the way, Indali.
Hizo nini alivalishwa?
Hiyo unakumbuka nikikuuliza Egbert hizo nini amevaa by the way?
Hizo like inakaa tu like this karatasi ili ikakatwa katwa.
Cowboy, mi ilikuwa inanikalia and then cowboy.
Even cowboys are stylish.
Eh.
An example from Cowboy Carter's tour. Cowboys don't even dress that way. I mean, inakaa tu like this ka paper cloth, this paper cuts ili katwa katwa katwa. I mean, hizo ni nini? Then like you splash a lot of money into clothes that hata make sense.
But si mara ya kwanza ana disappoint Indah.
Fundi ni mmoja, fundi ni mmoja.
Na yeye nakumbuka Malaika Festival.
Ili zile mabawa.
Yeah, what's wrong with this Bolo guy? I think Prince Indah anafaa atafute ule jamaa wetu. Is it called Desmond?
Ile bado ilikuwa kazi ya Bolo.
Yeah, unakumbuka hizo mabawa za blue?
Eh.
Man.
Atafute nani? Anaitwa aje?
Des.
Desmond. Des.
I think Des can also do an amazing job, man.
A very good job. Hizo vitu Bolo sasa anafanya, ile sasa sio hata.
Hata uliona harusi ya Prince Indah, like what alishonia, like the Prince Indah's wife.
Yeah.
Unaona hizo, like hizo zilikuwa ni like it's less tujakata. Then look at what Mueni wore.
I think they focus more on the material than the design itself.
Actually.
Not even the material. Look at what Mueni wore for the wedding.
No, that's what I'm saying, because hizo figures wa ziko huko juu because watakwambia, "Oh, hii material sijui nini," which is okay, but also let the design match the material.
The material, because ndo maana nasema hakuna vile you'll splash a lot of money on an outfit.
Yeah.
Like the outfit is not even worth the price. Unaona?
It is worth it material wise, but design wise iko off.
Yeah, but design wise ni mbaya. Same na like
Si mbaya, iko off kidogo.
kwanza kwa the feminine looks, anakuanga like very biased. Look at what, kama an example in your wedding, look at what Mueni wore, looks za Mueni zote, the whole event.
Yeah.
Then uangalie Prince Indah's wife, hizo looks. Mi sikukubaliana na looks kabisa kabisa kabisa.
But ile na ile ilikuwa off the wedding hata ile hata
Fundi, like watafute this other, watafute two other fundis, watafute fundi, watafute Des, watafute fundi wa Shonarwa. Like an example is Shonarwa, nitasema tu clearly fundi wa that sasa hiyo ni fundi na nusu. In as much as Shonarwa imported the dress from Nigeria, the fundi ako huko, but I can just say in terms of fashion, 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 Nigeria takes it all.
Yeah.
The caps, the fashion, Nigeria takes it all. Because at least those people do their best.
Sasa umesema Indah aende Nigeria.
I ended to Nigeria. That guy has money to anaweza enda huko na
Usiepe Indah ni Kanye
Ni Nigeria.
ai.
wako Nigeria bana.
Anyway, but show nayo Indah aliua, hata yeye aliua performance.
Yeah.
Oscar sijui ni shida yake na Indah hukuwa nini.
Bro, mi sina shida na mtu yoyote.
But
The shida is the whatever he wore.
As in, it's not whatever you wore. For me, I'm really trying to understand what is the hype about this person. Hakuna mtu amekaa chini akani convince ati kama Costa bana. I didn't need much convincing kujua umse that guy is a major act.
Yeah.
Unaona? For Indah, I'm still waiting for that day. Sijui itakuwa lini. Maybe ita happen, maybe haita happen, we don't know, but for each their own.
Yeah, tuko hapo na I'm also there with you. Nangoja bado.
Like convincing, man.
Yeah, that convincing, uni convince.
Nyi hamjasikia wimbo inaitwa Maria, hamjasikia vizuri.
Alafu ebu angalia, okay, one funny thing ni ebu angalia Indah's following ama wale watu wake, like staunch Indah fans. Angalia tu Indah fans.
Sini akina Timo hapo.
Angalia tu the Indah fans. Sijasema kitu, but just look at the Indah fans.
Timo.
No, unaona? The Indah fans, no. No, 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 no.
Bro, it's crazy though. It's crazy.
Kabisa.
Nyi mkwende huko, nyi mkwende.
Siko baya.
Na mlifanyia nini Willy Paul actually?
Nishauliza a fan wa Prince Indah mbona anampenda sana, akasema he is poetic.
Ah,
Vitu anasema zina relate na real world issues.
kwani Costa asemi vitu zina relate na sisi? Sisi zina relate and we can relate to them.
Okay, wanaimba vitu tofauti by the way.
Ah, you think?
Yeah.
Indah naimba kuhusu nini na Costa?
And then nani Costa ni kama modern Luo artist, ana nini languages ka ana
Zi. Costa anatuletea roho.
wale
Jalejo.
kuna beats za Costa bana ziko modern, amemix hadi na nini za trap. Kuna hii nini fulani nilikuwa kuna ngoma yake fulani naisahau jina.
Oh, by the way, kuna ingine pia Afro House. Kuna yenye nili realize iko na beat ka 3 step, yeah.
And then ni both Luo, Kiswahili, Sheng, English.
Yeah. Crazy. But anyway, hiyo ilifanyika. Willy Paul pia nimeona ameliteta. Willy Paul wa Mjaluo.
Hata mimi ndo nasikia bana, Willy Paul kumbe ni Mjaka. But huyo mtu ni Mjaka kweli, lazima tuta angalia angalia hiyo.
We will ascertain that fact. But anyway, maybe mi nashuku ni Mjaka, man.
Na mbona walimwacha nje?
Wase, for me, if I were Jalango and the team akina Bolo, Luo Festival haifai kuwa kitu ya siku moja.
Yeah, actually inafaa ikuwe siku mbili.
It should be a 2-day thing. Hapo
For a week.
wiki umedrag sana.
Hey. Wewe sio unapenda sherehe wewe.
Half a day.
But for me it will
Oh, half a week I mean.
Yeah, 3-4 days inaweza.
Four ni mingi. Hizo tumewachia kina Blankets and Wine, bado hatujafika hiyo level.
Yeah.
But say wa try 2 days. I think kila hawatapata complaints. Kila mtu atafeel accommodated, hawa artists wetu sijui nani nani.
They can learn from the first day. In case ka kuna issues, wanajua the second day should be better.
Yeah. I think wakae chini waangalie kitu because it's a good thing, man. Luos done, Luos walitokea. Kama ni kutokea Luos na luku pia tukubahatisha.
Kabisa.
Luku tulikuwa nayo,
Luku tulikula.
Yeah.
wasanii tulikuwa nayo, lakini hapa kwa sura.
Wasichana tulikuwa na
Wasichana walikuwa, lakini I have an issue with the girls.
Thank you, address it.
Let me now address it.
Hey, yeah, please.
I have an issue with the girls.
Hey, man. Hey.
Sijakataa going to the, okay, unajua the Luo Fest, based on the girls that I'm with, I just know mtu anaweza enda Luo Fest different reasons.
Yeah.
Number one, anaweza enda Luo Fest just to go chill and have fun and create memories. Then kuna these other girls who go wanaenda Luo Fest kutafuta rent, kutafuta wababas, kutafuta whatever they want to do. I don't have an issue with someone kutafuta wababa. Sina issue kabisa.
Una shida.
Look for wababas. Unaona? Like if it's soft life you want, if it's soft life you want, tafuta.
Be my guest.
Unaona? Una rasilimali, tumia. Unaona? Hatujakataa. Now the issue now comes up, inakuja place where unakulwa kwa nyasi.
Green lodging.
Unaona?
Green lodging.
Kwa nyasi. Alafu si hata ati it's a private place, an open field, people are passing, people are recording you guys, lakini umesema rent lazima nitafute.
But they ilifikaje hiyo point, honestly?
Drugs.
Hata si drugs, hata kama uko intoxicated kiasi gani, kuna just a percentage of your head that works.
Ai bana, usi blame drugs, bro. Bro, in public.
Sasa kila mtu yuko hivyo.
No, me, I don't see a problem with that because
Kwa nyasi.
In public, bro.
everyone have sex, so mbona tujifanye mkiona mtu
But do you have sex on grass?
Ushaona?
People do.
In a public event? In a public event.
nani ashaenda disco matanga hapa?
Mi sijaenda, bro.
Ushaenda disco matanga?
Kidogo nidanganye.
Unaenda ameenda disco matanga?
Bado.
Ray, inafaa uattend disco matanga more. Utaona there's no problem with that. Because
Bro, unajua, acha nikwambie, unaona hiyo
Acha nikwambie.
Na hizi gigs
shit kayo iki happen. Unajua visual representation inanipatia?
Yeah.
Vile umbwa ziudinyana walai.
Yeah. Alafu hata
Usha imagine your image in public, bro.
So long as they were happy bana. People will talk and forget in a week.
issue hata sikuwa happy. Cha kushangaza ni
Cha kustaajabisha.
Hajabishi.
staajabisha ni hakuna vile you can't compare Disco Matanga with an event, such an event.
Hiyo.
Look at the people who attended that event, unaona? Then you want to compare it with the Disco Matanga. The girls, whatever, huyo mwenye alikuwa anakula kwa nyasi, I mean, girl, just hata kama level up, but girls don't behave in such a way.
Level up.
I wish ningekuwa hapo ningekutandika viboko vibaya sana.
Na wewe si kuna
I mean, tafuta hata lodging. How much is a lodging?
Ilikuwa tu one isolated lady na some guy tu.
Kwa nyasi, where people are passing by.
Haiko all over.
Then, so my friend was there. Then my friend, like, I tulikuwa tunaongea and stuff, discussing.
Yeah.
Then, like, you see how girls are behaving around men. As I said, sina shida ukitafuta mbaba.
They looked desperate or what?
Yeah. I mean, you just see clips. Unaona tu like this huyu dem anafosisha issues. Unaona? I mean, you just from another table umekuja, you see clips where girls are just walking by, like you just want a skirt or a maxi skirt or whatever, the dress, you pull it like mbele ya watu. I mean, sijakataa you looking for a guy ama we kutafuta rent ama we kutafuta mbabas, but wasichana tutafute pesa. Like tutafute pesa, yes, but tafuta pesa in a way, I know. Like just tafuta pesa in a way, hata kama it's using your rasilimali, but in a way yenye the whole world doesn't need, haifai kujua that unatafuta pesa.
Yeah.
I mean, you don't have to know that you're pulling up your skirt ama your dress for people to see that you're getting money. The worst thing in an event, in a public event, mbele ya watu.
Bana, but I think they were drunk. Sidhani ka walikuwa like self-conscious of that.
Bro, never blame it.
Hakuna cha kuwa drunk.
Never blame it on the alcohol, man.
Hakuna cha kuwa drunk. Hakuna cha kuwa drunk. Let me tell you, I've seen girls who are drunk, who are literally drunk, but they know what they're
Zingine, eh.
Short, Luo ladies are horse.
doing.
Oh.
Oh no. Why are you sending stray
Oh my goodness. Wewe umeamua tu.
Yo, yo.
bullets?
Wewe umeamua tu kutupa stray, man.
Luo ladies watakutandika.
Censor, censor.
Hey, but not all, man.
Not all Luo ladies though. Wasichana walienda huko, all tribes, Kikuyu, whatever.
But
We are all Kenyans, yes. But si Luos pekee ndio walibehave hivo. But I still have an issue with how girls were behaving out there. I mean, enda out, tafuta mbaba, yes, tafuta rent, tafuta iPhone, tafuta nini. But I mean, just be smart.
OnlyFans.
Ati mtu anasema ati uende OnlyFans kama we ni dem na unaona kama unataka kujifanya hivyo.
I mean,
bana, wacha kwenda
Ingia OnlyFans.
kuna pink app, kuna pink, you can go hata enda pink up.
kuna pia
Si lazima hata like you go publicly, enda pink up.
bro, lakini ile na ilikuwa crazy.
Kwa nyasi.
But I guess wanasemaga every market iko na a mad person. So kila event lazima ikuage na hizo nini.
But hiyo event ilikuwa na mad people.
Unaona?
Set a mad person, mad people.
Any of you anaweza attend an orgy ama sex party?
Na mi siwezi.
I can.
Mi siwezi, man.
Siwezi, siwezi.
Hiyo kitu inaweza kaa crazy, man.
You only live once. This people want to feel good.
Utatoka uko na kaswende, wewe sema tu hapo ati
Mzee ni crazy. Wewe sema tu uko
So, na Ray unaweza enda strip club.
strip club, I can.
Yeah.
I can.
hata mi hiyo naye, yeah, very much.
Strip club naweza.
What's the difference na an orgy ama party?
Sex party.
Huko watu wanyanduani.
Watu wananyanduana ba.
Uko, yeah.
Hivi mkiona
Kwa strip clubs. Kuna strip clubs crazy bana. Wachana na kama hizi za nini watu wana
watu wanaenda strip clubs kaa hivyo, you have mental problems juu enyewe.
It's all about feeling good. No mental. Don't. Oscar asianze
You're not mentally
What bro?
kuambia vitu hapa.
okay. We need to sit and discuss what your issue is.
Oscar asianze kuambia hapa ati mental. No. It's all about feeling. Mimi naambiaga watu it's all about feeling good. Do what like inakubamba.
True. Hapo naye
Yeah.
Yeah.
isikatai.
Kama Oscar haezi enda hiyo strip club ama aende hiyo party, that's him.
Aache watu wenye wanaweza enda strip club waende.
Wenye wanaweza enda, hata si tuende.
For each their own, man. Mwenye anaweza enda huko acha aende.
Exactly. Yeah.
But heri strip club kuna vile this ka different vibe than kwenda OG ama sex party.
Lakini kwa nyasi tuelewane guys, kwa nyasi
Kwa nyasi na hapana.
Nyasi no.
na
I mean kulikuwa hadi na loose huko.
najua wengi wetu ni jogweng, lakini vitu zingine tukienda kwa city tuache kwa gweng.
magari.
Yeah.
Please, hizi vitu za kuingia kwa msitu msitu.
Achana na msitu. So like my friend told me kulikuwa na place where the cars were parked.
Yeah.
So ilikuwa like ukipita that ka drive, let me call it a driveway. Ukipita that place, like you just see people nyanduliwad inside the cars. Like gari zimepangana hivi, you just walk mbele ya gari. Unaona, you just see ndani like what people wanatafuta rent.
Timo, I think ndo maana tuko tunaona mademu wameiva. Nikawa walikuwa busy kwa magari.
Exactly.
Walikuwa busy
Exactly. Au
Walikuwa
kabisa.
walishatekwa.
washatekwa.
Wako kwa magari.
Juu ni, hey man, tuliwatafuta.
Then the whole event ilinikalia this, sijui kama ushai watch this show, but P-Valley.
Mimi sijui.
Actually, P-Valley nimeona.
If you've watched P-Valley, unaona vile like hivyo tu that ka scenario. Like I literally saw that ka scene live, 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 live. Like my friend anapita na ananiambia, ebu ona. People like are literally mourning. People watu wanapita, you're mourning, hii kaa iko na mtu, hii kaa iko na mtu. Na si ati the windows are tinted, like you can just see.
Crazy.
People were feeling good, Ray. Don't blame them.
Unaona? Sijakataa ku feel good, but I mean, tafuta pesa, yes, but you can just book somewhere you go.
Yeah.
Kulikuwa hadi na washrooms huko, mwende basi choo.
Bro man. Ai z.
Kwa gari, then kwa huyu wa nyasi ndio nilikuwa natamani kuona face ya huyu wa nyasi.
Huyo wa nyasi nana sikuume sana. Wewe sahi yako mahali ana counter thousands.
Nyasi.
Wewe unamuongelea.
Wewe unasema nyasi. Yeye naye unajua kuna matao zake kadhaa. Unaona?
Ange ngoja.
Wengine pia utapata walikuwa tu normal couples.
Yeah, inaweza kuwa ilikuwa normal couple.
I doubt.
Haiwezi.
Nah.
Haiwezi. Acha kuwa na mtu wako aje, we cannot have sex kwa nyasi.
Wale walipatana huko man.
Bana, kuna watu wako weird. Kuna watu wako weird huku nje.
Wale walipatana huko, tusidanganyane.
Yeah.
Walipatana huko.
Ah, easy man.
Usidanganyane.
But
Kama najua natoka na wewe nyumba moja, ni haraka ni ya nini?
Because the nigga, because it, well, according to the guys who were there, the guy who was on top of her was an old dude.
Oi.
Then the girl was like a youngin, like a baddie. Unaona? Huyu hakukuwa baddie, huyu alikuwa kienyeji, alikuja kutafuta rent. No, baddies don't behave that way. Smart baddies don't behave that way.
Anyway, it is what it is, man.
Man, lakini at least wenye walifika huko walijibamba.
But
Niliona our own P-Scratch, DJ P-Scratch alikuwa huko.
Big up to that DJ man.
The guy alitesa huko vizi.
Oh mse, kwanza episode yetu na yeye man.
Yeah, actually kuna episode imedrop.
If you've not watched that episode man, make sure you do watch that episode.
Yeah.
Huo mse is such a vibe. Huo mse ali represent huko mbaya sana.
Aliua. He did what he knows, what he does best. Sasa niseme hivyo.
Bila kusahau nani pia Hype Balo.
Ah, Haibalo was the actually that guy is a very kumbe mna overrate tu huyu jamaa.
Ule msee man.
Anaitwaga aje huyu kijana siku hizi amenona ovyo.
Kuna msee amenona?
Amenona mashavu of late for no good reason.
Who's that?
Take kuchacha somebody mwenye si Dimore.
Gogo.
Ogogo.
Yeah, Gogo guy.
Oh, go.
Kumbe mnakuwaga mme overrate tu. Bana Balo was.
Ah, si.
Unajua the first time here nili interact na show ya Balo ni ile time tukiwa Nakuru. And I saw how he killed it. Then nikakuja nikaona hii Luo Fest.
Bro, Nakuru man. Balo.
Unaona that guy kept the show running from 6, 6:30 hapo mpaka saa 8.
Unajua Gogo is actually overrated because of the guys mwenye anakuanga na roll with.
Bro.
Ama the doors he's entered. So amekuwa overrated. But kuna very good DJs out here that hawajakuwa
Yeah, but
Hype man pia.
recognized, like kina P Scratch, kina Balo.
Balo did his thing.
Balo ni hype man, si
Si
Yeah, ni
DJ man.
DJ, ni hype man, but he did a good,
hype man, yeah.
Balo ni hype man.
He did a good job kabisa.
yeah, a good job.
Huyo msee nimemtii.
So niliona P-Scratch alisema kitu, sijui kama ni ukweli though, niliona kwa post yake fulani. Kuna Luo Fest na kama Kisumu December.
December.
So sisi vitu za nyasi we are sounding a warning.
Yeah.
Wasilete hizo vitu hapa Kisumu
Nyasi ya
Hey.
tafadhali.
Kisumu inawasha msee.
Ina kudunga.
Kama uko ready kuoshwa mgongo the next day, try it.
Nyinyi ngojeni mtapata latex kwa nyasi the next day.
Latex.
Yeah, but then niko sure watu walikuwa na clean hiyo grao ya Uhuru, man.
Obvious.
Walikuwa na kazi. Waliziokota.
After every event inakuwaga tu hivyo.
Si every.
Hmm?
Hii ni kama yetu.
Most events.
Hii ilikuwa tuna shida.
Actually, hata ile event tulienda huko na tungetoka asubuhi.
Hii yetu hii.
Unaona ile place tulikuwa tumepark hizo magari zilikuwa hapo.
Ah bro, I see.
Tungetoka asubuhi.
Azi.
Watu wange bro.
Haikuwa hivyo. Mi ndo nakwambia, si tulikaa huko until like 3 4 4 am there about.
Kuna watu walikuwa oh.
Si tulikuwa hapo, nyi mkiwa hapo clubhouse.
Yeah.
Si tulikuwa tu hapo ndani tunatulia, hapo tu kwa stage. Tulikuwa tunaona actually watu walikuwa wakichoka wanaenda. Watu walibaki hapo, they were accountable people.
Oh, so hao wako disciplined.
Ni sisi tu huku kwetu.
But I don't blame the girls. I don't blame the girls ama the guys who were there. That scene, that ka event ilikuwa a very good place to get money. If you're smart, to my girls, if you're smart, you know how to, like, tuseme tu kweli, if you're smart, you know how to drain accounts.
Ni unaokota rent, bro.
And I said, you don't have to drain accounts. Okay, you can drain accounts, but you don't have to remove your clothes.
Nyasi style.
It's all about, lakini
So nyasi style.
Nyasi style.
it's all about being smart.
Nyasi style ni crazy.
Nyasi.
Yeah, and so I just do your crazy things.
Yeah.
Mungu alishatupea mtu wa kublame shetani. Kila kitu shetani.
Shetani.
Wewe ukishafanya vitu
Yeah.
Shetani alifanya ukaenda kwa nyasi.
zako shetani. Unaona?
Yeah, speaking of which, vile the same way kulikuwa na action huko Uhuru, ilikuwa Uhuru Park, yeah?
Yeah.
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 Ni Uhuru Park ama ni Uhuru Gardens? Uhuru Gardens, yeah. Hii side ya our relatives pia walikuwa na ni kutit ama inaitwaje hiyo nini ya?
I think ni kutit. Our cousins, our dear cousins.
Their culture. Hawa ni relatives wetu. Hao hatuwezi nini.
Yeah.
Action ilikuwa pale Kutit culture, but of course ilikuwa the wrong kind of action, man. Uliona huo anaitwa Pavilion Kipkosgei.
Huyo jamaa, kwanza tu jina yake tu Pavilion.
Mbona why
Pavilion.
Huo ni mtu,
was he even assaulting that nani, the lady?
first of all, you raising your hand kupiga msichana mwenye sijui, I think hata alikuwa tipsy or something.
Anaitwa Bella Comedy.
That one makes you like a lesser man. We sasa, we ni sijui ni kuita aje. I don't want to say the name here anyway, but it's very wrong.
Just call him out.
No, it's very wrong. Hakuna hata haja tu huyo jamaa, hata tungemtaja hapa kumpea airtime. That's very bad.
Hatumpei airtime, tuna condemn tu kitu yenye
I mean, it's
Yeah.
alido because that thing was crazy.
just calling out. It's just calling out. Let me just say it, stupid men out here.
Yeah.
Because hakuna vile you'll go out to an event, then you hit girls around evil.
Kuna time tukiwa, kuna time
Bro, speaking of which, kuna pia women, also ladies hapa nje ni crazy. Kuna hii niliona, there's something I saw post kwa Maverick Aoko. Kuna huu dem sijui psycho. Yeah, as I was saying, kuna hii post niliona kwa page ya Maverick Aoko. Alipost tu dem psycho, sijui alikuwa ex wa huyu msee, sielewi man. Huyu dem aliingia tu, alibisha huyu msee akamfungulia, na huyu msee alikuwa na watoi, na pia I think ni watoi, let's assume ni watoi na wase wengine. Dem akaingia akaenda tu kwa jikoni direct akachukua kisu, man.
Oh yeah. I know that girl, that ka story.
You know that, yeah.
So that woman, they're not even the, set her ex. The guy and the lady are married. Huyo ni bibi yake.
Yeah.
So previously, at first, kulikuwa na video ilikuwa leaked. The guy leaked CCTV footage. Na the guy alitoka to the, like, the guy ako tu kwa sitting room amechill tu. Then the lady, the first footage ya kwanza, the lady ametoka jikoni na kisu.
Crazy.
Unaona? So the guy ako na pillow anajaribu kublock the stabs and stuff, of which alikuwa bruised. So from nowhere, hiyo dem amekuja huko. So akiulizwa baadaye like shida ni nini, she can't explain it. Unaona? Oh, sijui like anarusha tu maneno like na haina valid reason. So the second time ni ye tunaona the guy also posted it again. Unajua the first video, like unajua the feminist walikuwa hapo like kwa comments, "Oh, you provoked the girl, the girl was just like self defense and stuff." Na watu wakujua the real story, what happened.
The story behind it, yeah.
So the second video ikakuwa posted tena, then we now unaona tu kweli the girl is, hiyo dem ndiye ako na shida. It's either hayuko mentally stable ama hata akona like mapepo za kwao tu.
but unajua hiyo story, yes, yeah, watu wako hawana shida.
Tuwacheni kublame watu wa kwao, man. Yeah, man.
The thing is, I think ina depend na circumstances, unaona. Hiyo point the guy alikuwa na right ya kujidefend. Advantage ilikuwa recorded hata kwa nini. So hiyo hata ukimpiga vibaya aanguke, apige kichwa adedi, koti itaelewa kuna venye unaweza pewa na nini.
Yeah.
But that girl was defenseless. Uliona hata akirusha ngumi ama akifanya fanya nini?
So hatusemi assault is assault.
Yeah.
Whether iko to the men ama to the ladies, assault is assault.
Or to the women, yeah.
So for us, we are just looking into, hatujui what led into that lady kupigwa. Hata ingekuwa serious aje, it was not right for this huu mse kumgonga.
For some, yeah. I think
But also now this lady, we are just comparing na huu lady mwenye pia alichukua kisu, alikuwa anataka kustab huu mse.
yeah. Yeah, but
Unaona?
From nowhere.
na utasikia huyo jamaa akisema, I'm very sure huyo jamaa si atashikwa. Akiulizwa ataanza kusema sijui hasira ilipanda. The other day tukirecord pod nilikuwa nakwambia like watu hasira wapanda tu wakiwa na watu wameshinda. Polisi wakikam kukushika, mbona hasira isikupande uwapige? Au ataanza hapo kusema ati oh,
Anasema hasira yupanda tu mtu akiwa na point to prove.
na mtu yeah, akiwa na point to prove.
But kuna wasee hata polisi akiwashika wanakuanga na hasira.
Ah. Zi, but hawafikagi hiyo time ya physical. Juu ikifika physical unajua hao.
Bro, kuna wasee hufika.
Actually the thing is wanafikaga physical na makarao, tuseme ni karao wawili na naona hawa naweza ng'ang'ana nao.
Nakwambia there's some crazy people outside here.
Wakikaa na ile cruiser yao ama ile Subaru ya DCI imejaa, wamekaa wako hapa ndani, wamekupina hapo kwa kiti.
Wewe mse nikaa naongea from experience.
Alafu
Mse kuna story. There's a story behind this.
bro, there's a story behind it anyway.
Yeah.
I think hata nyinyi nishawapigia kitu kama hiyo kitambo. So that guy was wrong. Hata anasijaribu kusema ati mambo na hasira. There's nothing like hasira hapo.
Yeah, lakini hapo naye man ana excuse.
Hata
Okay, to add,
Alafu walikuwa wanaume wawili. I was like, hey man.
bana. In fact there are some wenye walikuwa wamesimama then hawezi ingilia. Then kuna mtu nilishare naye hapa akasema ati yeye hawezi ingilia hiyo shit.
Mi walai mi siwezi ingilia.
Why?
Sorry guys, it's not that I'm weak or anything, but vita watu wawili. Unaweza ingia hapo ujikute wewe ndio umedungwa kisu. Vita ujui.
Zi.
Let me tell you, if kama ni point yenye najua vile hii vita ilianza, bro, that one hapo naye inaweza saidiana. But kitu sijui mse, buda, unaweza ekelewa hata kwanza nyinyi hapo ndo mlikuwa. You remember that clip yenye huyu mse alikuwa anajirecord mtoi akiumwa na mauchunglo?
Yeah, mtu idem fulani. Yeah.
yeah.
Yeah, akiumwa na ants, and he was like, the best thing I can do is record this video, lakini society yenye tuko saa hii
Just to show the world vile tuko sahi.
Yeah.
nikijaribu mtu yeye anaweza anza kupiga nduru alafu aseme nilikuwa najaribu kumdefile or anything. So tumefika hiyo point yenye you don't know when to help and when not to help. Unacheki, unaweza ona kitu inafanyikia beshte yako ama msee tu stranger, beshte inaweza jaribu kusaidia, inafanyikia stranger, but you're like, nisaidie hapa ama niache.
Yeah. Yeah.
Unaona? So kuna hiyo situation, kitu yenye ujui bro, mi naambia ase, learn to mind your own business. Ka
But
But kuna some men who are just not okay out here.
ujui, wachana na
Like I have this story.
women too, not men alone.
Yeah, okay. Depend quite
Just say kuna watu wenye
hawako okay. So kwa hii example, I'm giving an example based on history ya huyu dem akipigwa kwa club.
Yeah.
So I have a friend, an ex-friend. So before I knew this girl, before I knew her, before nimjue. So after kumjua, then like harakati za story hapa na pale, then we used to like stories to like the guys and the exes and all that.
Yeah.
Then akaanza kunipigia story like she had this ex, like hata yako anajielewa, so atijua alikuwa in her love state and all that. So alikuwa na this guy kwake, and it really pained me.
Yeah.
Alikuwa like amekuja first year, amejuana na this guy, so msichana amefall in love. Sasa alikuwa anaenda kukaa kwa huyo guy. So ilifika point haendi classes, so ako kwa huyo guy, so amechill naye.
Yeah.
So the guy, I don't know, sijui niseme the guy kama alikuwa psycho ama alikuwa aje. Just a normal guy, he was a model. Truth be told, alikuwa na couple and all that.
Yeah.
So ako now this guy kwa nyumba. But the guy, I can just call him a psycho. Because hakuna vile mmechill, then from nowhere anaanza kukupiga. So the girl told me that alikuwa anampiga, the guy alikuwa anampiga, like anampiga ile unapigwa vizuri. Unaona?
Unatandikwa proper.
Unatandikwa. Unatandikwa, then after amekutandika hivyo umelia yako yote, then the guy immediately after amesha kumaliza kukupiga, anakuja ati, "Oh baby, si unajua nakupenda," and stuff. Unaona? Like just a sadist, a guy who like ule mtu mwenye ana like he pleasures in your pain. Ampige hivyo, then arudi kwake. Oh, they cuddle, then story isha hivyo. Then the beatings ilikuja ika-escalate, ika-escalate, ikakuwa serious. So point ilikuja ikaniuma akinipigia story ati ilifika point where the guy tied him up, alimfunga kwa kiti, or tied her kwa kiti.
Tied her. Tied her.
So amefunga kwa kiti, then the guy alihit kisu. Alihit kisu. So kuhit kisu, the guy alikuwa anachukua like the kisu anapitisha kwa mkono yake.
Hey.
Like anamchoma na the marks. So the girl, alafu unajua the girl is light skin, like
Bro, ni horror movie.
Light skin kabisa. So unaona marks kwa mwili yake, like those are just burnt marks, like ni kama amechora tattoo na si tattoo. So that I used to ask her, ulikuwa unachomwa na kisu but huwezi toka? Then anakuja kuniambia ati like ilifika point yenye huyo dem haendi classes. Akienda shop, uboys akitoka akienda shop, anamfungia kwa nyumba. Wakitoka udem akienda shop, wanaenda pamoja.
That's some Jeffrey Dahmer kind of shit.
Unaona? Akienda washroom kama ni nje, the guy anamfuata, the guy stands outside. Unaona?
No, that's a psycho.
So the guy was a psycho, like psycho
Hiyo ni Jeffrey Dahmer shit, man.
Yeah.
kabisa. Then I nilikuwa namuuliza, "Are you okay? Ulikuwa unakaa unafanyiwa hiyo yote?"
Bro, at that point, hata ukiulizaga msee, man, it's the same as asking ladies who are in abusive marriages, why don't they leave? It's a difficult question to answer, man.
Yeah, it's like there's a quote wanasemaga, you
But ilikuwa inaniuma though.
Wewe inaweza kuuma, but
can't teach someone who's drowning how to swim. As ni ile time ana drown unamwambia, "Sijui, fanya mkono hivi, fanya mkono hivi." The best thing ni kumsaidia tu kwanza.
And then most
Yeah, because people wenye wanajipata kwa hizo abusive marriages, there's just something imemshika hapo, like kutoka ni ngumu. Unaona, sijui inakuwaga nini though.
Or most of the time pia unaweza pata, maybe you never know, judging by background, maybe pali huo msichana alikuwa anaishi, maybe baba yake alikuwa anapiga mama yake, so she grew up in that kind of environment.
Exactly.
So to her it's normal, ni kitu inafanyika. Kuna watu wenye wanakuwaga na hizo experiences pia.
So imagine ati she came back to her place mahali alikuwa anaishi. So the girls, like kuna some girlies who went, like walienda kumchukua huko.
Yeah.
So wakaenda kumchukua huko, the guy chased them away. Udem akarudi kwake, like alirudi kwake sijui kuchukua nini. So kurudi kwake akadiscuss nao madem, akamwambia like, "Ebu wenu uchukue vitu zako utoke huko." Kumpeleka huko, madem amempeleka, then anarudi kuambia nje ati, "Ami nabaki, nyi muende tu."
Now you see the
Unaona?
Mambo ya watu wawili, that's what I'm
problem with women.
Then yeah, mambo ya watu wawili ni ngumu.
saying now.
Then I'm like, nilikuwa namuuliza like, "Were you okay? Unachomwa mpaka na kisu and you just seated there, you are tied, unapigwa au unachomwa." Like alichukua, ilifika point mpaka kwa thigh zake sufuria, like amechoma sufuria kwa gas, then unaekewa kwa thigh.
Yeah. Bro, I don't know what kind of freaky shit those guys were into, but ilikuwa inakaa interesting, bro.
Kwa thigh. Unaona?
Bro.
Then imagine after kunipigia story yote, then we went to town like kuzunguka tu kutafuta supper. Then tunapita mall, then I see the guy mwenye alikuwa ushaikuwa na frustration fulani ya kutandika mtu hadi
We mbona unakasirika wewe?
Wewe ulikuwa unataka huo msichana wewe.
Ndio maana nakwambia mambo ya watu wawili.
I mean,
Mzee bana.
You wanted that girl.
as in, like I just say, I'm a girl's girl. Unaona? I mean, she's my friend. You're like my bestie. Then like you tell me such a story, ulikuwa na picha yoyote.
Yeah.
Like it's like an example. Ningekuwa huyo best huyo dem club, literally speaking, ningetandika huyo boys. I'm not good at fighting, but kuna a lot of things hapo, glasses and bottles and all that.
Bro, you don't solve violence with violence.
But hakuna vile you can hit a girl, like one of my friends, and you expect me to sit quiet.
But sasa unataka kumpiga juu alipiga huyo msichana. Doesn't make sense.
If the girl was my friend, let me tell you something.
Two wrongs don't make a right. You will kill someone, you will end up in prison kodiaga, and you'll not like it.
Let me tell you something.
Or you'll end up dead.
But
As long as you're my friend, as long as you like we've crossed paths in this lifetime of mine, I'll walk through heavens and earth for you.
Oh yeah, or you'll end up dead. Yeah.
Unaona?
Bro, me, as long as you are my friends, I will stand by your side, but I will not fight
you are in raising for a shock.
I will only stand by your side if nakujua vizuri, like you stood by me.
physically for you. Ndo kitu nasema, I will not throw a fist for you guys. I am weak. Ikifika hapo I am weak.
But women hukuwa pia na kitu ingine, ati nipige, unadhani mimi ni ule mamako mwenye huwa haogi?
Nipige uniue.
Mtu anakuambia tu.
Ati mama wako mwenyewe aoge. Usame cheese.
You're not okay.
But ni crazy.
Yeah, some women wanakuwaga hivyo, bro.
Women can test you, my guy.
Yeah, kuna wale
Eh.
Women can test you.
wanakuprovoke vibaya sana.
Ah.
They can test your patience. Watakujaribu, man.
Even men can test your patience. Even men can.
Ah,
Even men can.
hakuna mwanaume ataambia dem ati nipige.
Ati unadhani we
Hautaipata.
Wako.
azi.
Ah, huyo ni mama.
Wako.
Wewe ni
Huyo ni
Hakuna cha
mama.
mama.
Wewe ni
mama.
Huyo ni mama, bro.
Bwana, why are you making men look like
Shadi, usha encounter mseka huyo?
Z.
unaambia je dem ati nipige?
Bro, ati nipige. Nipige basi. Ah, easy. Ah, hapana.
wako?
Ah.
Let me tell you,
Change your circle of friends, of male friends you're hanging with, man.
no, no, I don't.
If that's what I'm saying.
By the way, I don't even have a circle of men friends. Let me start from there.
Kupata mwanaume anaambia dem ati nipige.
Huo amefiatu huyo.
Ah, well, bro, mentally you're not okay.
You shouldn't be unaambia dem
I don't know
But kitu
akupige.
what you might be suffering from.
iko ni we expect nothing. We all know kuna some type of guys huku nje. So men don't be stupid, ladies don't be stupid. Unaona?
Okay, and anyway, what you were saying ni what the guy did, huo Pavilion. Anaitwa Pavilion. Hiyo Pavilion sitawahi sahau.
Yeah.
Hiyo jina nimeshika.
Pavilion keeps keep Kosgei.
Huo jamaa, what he did was very, very, but I saw hata Oscar Sudi alipost akamwambia, "We, hebu jitembeze kwa station ya surrender kwa karao yote, usifanye tukukujie."
Yeah. Ya surrender.
Naona because that was wrong. Shida inakuwa ukipiga dem, first of all hawataangalia dem alifanya nini nini. First ni wewe wakushughulikie kwanza, ndio watu waanze kusikia ni nini ili happen,
Your side of the story.
Nini kilitendeka ya?
unaona? Yeah, but hapo pia inakuwa unfair juu we dem akikupiga uende hata kwa karau saa hii kuripot au wenye wako obia hapo watakucheka vizi, unaona?
Wataanza kukucheka tumepigwa.
So the world is not fair for men. Una accept tu hivyo, dem akikufanyia hizo shit, heri umfukuze, kumpiga azi.
Hata usimfukuze, mwachie hiyo space, bro.
Yeah, mwache hiyo space, unaona?
Uko na mguu.
Na
Dem anakupiga ni yeye anaweza ni wewe anakufukuza.
True, kuna hiyo pia.
actually
But
But pia girls out here, learn to fight. Mwanaume akikuletea upuzi, tandika mwanaume, swaga
No.
Sikia,
mwanaume.
bro,
That's a very wrong advice. Don't listen to Ray.
Don't sikia, don't let a man disrespect you just because he's used to such a lifestyle.
old ladies in Kibera wanakuwa trained kufight.
Unaona?
We don't condone violence, guys. Violence is a bad thing.
Yeah.
If you ever find yourself in a position where someone wants to beat you or you want to fight with someone, unless we ni kilema ama kiwete, bro, kimbia.
Run.
Hiyo tu ndo kitu mimi naweza kuambia, juu at this point vita, you might die, you might kill someone, utajiweka kwa shida mingi mbaya sana. So achana, bro. Violence is, it never solves anything, man.
Violence is tricky.
Violence is tricky, man. Hiyo ndo kitu mi naweza sema. So there's that, and then what happened to Patelo na D, man?
Okay, Patelo na D, kulikuwa na this clip that was circulating around.
Yeah.
So kwa hiyo story na Patelo na D ilikuwa kwa hiyo clip unaona Patelo like ana drag D, anamwangusha, anampiga and stuff. So ilikuwa according to the post, ilikuwa they were fighting in a local joint. Yeah. So kwa hiyo local joint, so ukikuja kuangalia hiyo story, so ningekuja nikaona like kuchunguza how it started. So ilianza hivi. Patelo was not around D. So D alikuwa kwa this ka group of guys and girls, like the friends. So Patelo was, let me say, intoxicated. He was drunk.
He's always intoxicated, that guy. Yeah.
Akakuja akapata D with this group. So kwake mentally ilikuwa D anakatiwa na wanaume wengine.
Crazy.
Unaona? So Patelo dragged D hapo kwa hiyo nini, kwa scene akisema, "Oh, sijui wanaume, sijui amefanya sijui nini and stuff." Something dealing with wanaume.
Bro, ilikuwa crazy.
Unaona?
Naona anamdrag, anaanguka, wanaanguka wote.
Then ndio nikakuja nikaona like comments, like watu waki like unajua, kutoka hapo then unakuja kuangalia like what people have been viewing na huku unajua. So like watu walikuwa wanasema like, "Ebu angalia like these eyes, every single time D ako na black eye, nini nini.
Crazy.
Ebu angalia like pics za D, like every single time ako na black eye, ni kama let's see hata medical condition, ni kama amepigwa, amekuwa bruised and stuff." So like kulikuwa na questions like mbona D ako in such a relationship, na according to how we know, D is the one funding the relationship. Unaona? So it's like mbona D ako in such a category? Let me say D ako na pesa, then D is ana condone such a guy in the name of ati love.
Mapenzi, man.
Unaona?
You can never question love.
But whatever he did was not right. I mean, D is a celeb now. So ukienda a club,
What do you mean by celeb? Who celebrates those people?
Okay, see celeb. Okay, D is a public figure.
Yeah. Let's say she's famous.
Yeah, she's famous. D is famous. So when you see your girl around, like akienda in a public place, then amekuwa surrounded by people, jua tu ni watu like wanamtambua. Unaona? But you just don't drag that girl out of there ukimpiga. Unaona? Na I'm pretty sure the guy hakukuja kachunguza like what really happened.
Hey man, that thing was crazy.
And that was messed up kabisa.
The scene itself was nikaa namlazimisha kutoka na pia tena ana nguvu ya kumtoa. So wanakaa tu wakianguka anguka kawa watoi. Ai, man, guys,
Alafu na like vile D, like D alikuwa tu like amechill tu, like anasukumwa, then
Tujaribu kustep up, man.
Yeah.
Tujaribu kustep up. So kuna hiyo, and then on to sad news, man. What's happening, man? Accidents are happening all over this country sahi, man.
Left, right, center, people are dying.
Accidents are, bro.
Ajali after ajali.
Hey, ajali after ajali, it's really crazy, bana.
Mali imefika inakaa tu, okay, I don't want to force your belief, but inakaa tu something spiritual.
Timo,
Because the rate at which
me there's always something with August. Sijui mbona August too. I don't know, man.
Actually, August, tukiingia tu August hivi maajali, hata saa hii tukiongea, like an hour ago I think, kuna Royal Liner bus imepata ajali, kuna watu wameishia kwa baba.
Yeah.
So ajali saa hii
Ni jana asubuhi pia ndo Ena Coach ilianguka ama?
yeah, jana asubuhi ena coach aya, the same same jana there's a county government of Tana River car ilipata ajali, kuna jamaa kaenda huko pia, unaona.
Yeah.
Then to the sad news ya Kisumu at Coptic roundabout.
Bro, ile na ilikuwa crazy, man.
Yeah.
Ilikuwa crazy in a sense that huo mse walipata hiyo accident. Actually leo ndo nimekuja kugundua ni colleague from, yeah, hapo, walitoka kuzika mama yake.
Oh. Wow.
So this family ni ya family ya side ya uncle yake. Na ni kama lineage ka yote, man, imekuwa tu
Sorry for him, man. Imeenda bana.
hivyo. Hey man, I don't know.
But that roundabout, that Kisumu roundabout iko na shida. Hiyo hapo imecause very many accidents.
Hapo Coptic.
Hapo Coptic.
Hey.
I don't know the people build that road. Kwani walikuwa wanafikiria aje?
Si ni Kenha, man.
Kenha. Bro, hiyo roundabout was poorly made. Poorly. Mi hata
I think hapo inakuanga na signage ya black spot.
yeah, iko. Iko lazima iliwekwa kitambo. I think nilikuwa huko kitu kaa 2 months ago.
Yeah.
Niliona wameweka hiyo stuff ya blind spot like some meters before ufike hapo. Wameweka blind
Ni blind spot ama black spot? Inafaa kuwa black spot or something.
Black spot.
black spot, I mean not a blind spot, black spot.
Yeah, black spot. Yeah.
Imewekwa black spot I think. Imewekwa hapo some meters before ufike.
So it's crazy.
So kama wewe ni mgeni ukikam unaona ni kama ni a normal roundabout.
Yeah, but the rate at which
So ukiona roundabout wewe utadhani ni si a normal roundabout venye inakaa. Then the moment umeanza kunavigate hiyo, ukitoka Riat ukiteremka chini sasa, the moment umeanza kunavigate hiyo roundabout, there's a way iko so steep.
Yeah.
It's so steep yenye ukikam na speed there's no way you can escape.
Na wale wase husema uclaim ati sijui huko kuna mashetani sijui ni.
So the driver, no, there's no shetani there. In fact, that guy came out and spoke.
Bro, no, I'm not saying him.
Oh.
I'm saying kuna wase who claim. Kuna sasa colleague wangu fulani alikuwa ananipatia hii story, inakaa funny tena inakaa crazy. Alikuwa anasema hao sasa time walikuwa naenda for the funeral, walikuwa kwa basi and they were like six peeps in a bus. And then sasa driver wakifika kwa hiyo junction, driver akaanza kuuliza ati, hey, akaanza tu kusema ati, "Hey, bwana, msee bwana anang'ang'ania steering na mimi akifanya fanya hivi," ati, "Hey, ama sijui nimwachie ama sijui nifanye nini."
Walai. Amwachie.
Si ndio anasema nimeng'ang'ana na steering na huyu msee for long.
Yo.
So hiyo sasa ni a day before the accident. Ah, se wakienda, so time yenye wanarudi ndo wako like, sadi asa wakaanza kuquestion ama inaweza kuwa ukweli huyu msee miss.
Yeah. But me what I know, kama kuna such spirits ni the people who died there. Unaona? Hiyo spot imechukua maisha ya watu wengi.
Yeah, imeclaim so many
Unaona?
But ukikuja tu
lives, man.
Yeah.
angalie, like ukiangalia tu, like ukikaa tu chini, then you try analyze that hizo stories, accidents. I do believe that hizi vitu hufanyika kwa barabara do happen with a cause. Unaona? Utasema, oh, gari iliharibika, oh, sijui brakes and stuff, but personally I do believe kuna this ka spiritual something that normally happens there.
Yeah.
As you said, kuna this souls.
Grim Reaper.
Mtapata mtu alikufa kwa accident, but yes, the soul left the vessel, but haikuwa like, ukikufa, unajua kuna ile like you know, like you're going, then like your soul is still clingy, like nimeenda aje, unaona,
Umesha accept.
Yeah.
haiamini ati nimeenda.
Exactly.
So some souls do avenge, some souls are still running around earth, unaona?
Bro, hiyo hata kawa anasema ati sijui Kenya iende ireconstruct ama ifanye nini, man, hiyo watu wanafaa tukuwa cautious because as
Yeah.
May their souls rest in peace, manze.
of now confirmed statistics ni deaths are currently at 23 male, 12 males, 10 females. Kuna mtoto mmoja amekufa. So admissions kwa hapo Russia, JOOTRH ni 26, 15 and 15 males and 11 males, and then there is one person mwenye ako ICU. So I think there was a call out, walisema to the public to go, those who can go and donate blood. I think inaweza saidia sahii at this point. And then wenye walikufa, man, may their souls rest in peace. Can imagine, man, hiyo funeral kwanza, how do you even start, man?
If it's the same family na watu 23 wamekufa, unaanza na nani, unaacha nani? So crazy.
It's a roller coaster of emotions and stuff.
Man.
But though, speaking of death and sad, speaking of death, so I came across this story. There's a guy called Ismail Azizi, a guy from Tanzania.
Yeah.
So apparently that guy can't die.
What do you mean he can't die?
Haezi kufa. So let me give the reason why haezi kufa.
I'm the only immortal guy in East Africa.
So let me now give the breakdown why he can't die.
Yeah.
So the guy has died like 6 times na hakufi.
Has died 6 times.
Yeah. Medically pronounced dead. So the first time this guy died kwa workplace. There's this workplace accident. Then he was taken to the morgue. Then wakati alikuwa morgue, so ndio upelekwe morgue like you're pronounced dead. Ashakuwa pronounced dead by the doctors.
On arrival.
Yeah. Akapelekwa morgue. So kupelekwa morgue, like about 30 minutes, 1 hour, the guy akaamka tu, then walked out of the morgue ni kama nothing happened. So the second time, the guy died out of malaria. Malaria killed him. So this time round, the second death, he made it all the way to the coffin. Alifika kwa coffin, like wamekaa, like watu wako kwa church, wamekaa, wana attend the service, the burial service and all that. Then he wakes up. Then the guy wakes up. Kwa hiyo katikati ya mazishi, wakes up, akatoka. The third time, the guy died out of a car accident, of which alikuwa na drive, then he collided with a fuel tank that put him in a coma. Then he woke out, aliamka. Okay, alikuwa kwa coma, then kwa hiyo coma he was pronounced dead. Like, ako dead, dead, dead.
Yeah.
Then he woke up again, hajakufa. So the fourth time, alikuwa struck by a venomous snake. Then he's akaenda morgue, spent 3 days in the morgue.
Movie.
Bana bro, inakaa movie iko na series, eh?
Yeah.
Walai, actually it happened.
Then spent 3 days in a morgue.
Ilifanyika?
Yeah, ilifanyika.
Yeah.
In fact, Dylan Page covered the story.
It's real, it's real. Spent 3 days in a morgue, then woke up after the third day.
Endelea.
Akaamka tu morgue. Mpaka the mortician like was freaked out. So the fifth day, the fifth time, the fifth death, he fell into a pit latrine. Akatolewa, wakasema amekufa, like pronounced dead, akakufa. So the community walikuwa freaked out, wanasema, oh, maybe he's a ghost, he's a like death spirit and stuff, like sent to angamiza the community and all that.
Yeah.
So the community, the sixth death sasa ilikuwa the community ilimweka kwa nyumba yake, then they set the house on fire with him inside.
Mbona?
Like, si wanasema ni mapepo, nini nini amekuja,
Why? They were trying to kill him.
Yeah, he's not dying.
so they tried to kill him. So wakamfunga kwa nyumba, then they burnt the whole house down. Then like si wamengoja nyumba imeungua, then wakienda kuangalia, the guy is just there. Like, I mean, like you're laid down, you're human, like
Dracarys.
Not burnt.
umeumia and stuff, but akona burnt marks, but the guy is ameungua.
But si ile sana.
Like ukiangalia the guy, like akona marks, like umeungua, like you're charred, umeungua kabisa, but the guy is still breathing.
Ako hadi na marks actually.
Like ako alive, ako alive, like I can turn my eyes and see you guys. So after all those deaths, now it nikakuja kuangalia like comments and stuff, then ikakuja this theory of the immortality theory, the quantum immortality theory, that state that in a state that asa hii ni for the physicists, see a story na spiritual whatever.
Yeah.
So according to wazungu and stuff, this quantum physicists wanasema like, oh, the quantum immortality exists. So kwa hii quantum immortality inasema it deals in a deal about the soul. Hapo pia kuna vile inaongelea pia religion kiasi, like the soul, like this body is a vessel. So the soul is one, okay, kwao wanaita the soul kama consciousness. They don't call it a soul, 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 according to physics. They call the soul the consciousness. So according to them, the quantum immortality inasema ati your consciousness, your soul, kuna kwa movie sasa, kuna this part of movie where inasema we have parallel realities ama parallel worlds.
Yeah.
So inasema like there's this, like utapata Sema when you wake up today and uko na two shirts na unasema ati I should wear the red or the white, then una pick the white, sindio? Then there's another world somewhere, another reality.
Kuna mse amepick the red.
Si msee wewe, like wewe tu, wewe Oscar umepick red. Unaona? So they assume ama wanasema according to the quantum immortality idea that when you die, it's supposed to be ile death where when you die, kuna this, as I said, unaweza kuwa na ile death where you're not ready to die. You're not ready to die. So yeah, when you're not ready to die, your consciousness, your soul jumps into another vessel in another world that is similar to ours.
Umekata kuenda.
It's like kuna another world where kuna watu wamekaa vile tumekaa hivi, then your soul ama your consciousness jumps into another the vessel, wewe, but you don't know you've died. Sijui kama umenielewa.
Yeah.
That shit needs deep, deep
Crazy. So inamaanisha huo mse amekuwa akikufa, yes, but hizi ni souls zingine.
Yeah. So according to physics, like umekuwa, like amekuwa kijump, like it's like you utapata you've died several times, but you in different realities each and every single day. So wanakuja wanapeana example.
Incarnation.
That's why unapata most of the human beings experience deja vu, where you unakaa tu, then you're like, nimekuwa in such a place, such a time, I've had such a conversation with these people.
Before.
So it's like your consciousness ili jump into another world that ina continue kama sisi, but you don't know you've ever died. Unaona? So kwa hiyo story pia ndio wanasema ati aside from your consciousness jumping into other realities, inasema pia ati kwenda kusema nini? Inasema ati jumping into these other souls and bodies, utapata umekufa several times but hujui umekufa.
We ni Walking Dead, man.
Yeah.
But uko sure huyo jamaa akiwekwa tu chini na wakanyaga wapite kwake na trailer ataamka?
Bro, kama mseka hadi amechomwa.
Amechomwa, then you wake up.
Ya, alichoma kwa nyumba then akaweka. But that shit is crazy. But nasema
So do you believe ni kama hiyo immortality stuff exists?
Huyo jamaa hakuwa anakufa.
Yes. I'm immortal.
actually that guy was not dying. Mi hiyo ndo kitu naona.
Bro, lakini life yo mse imekaa movie. Umeumwa na nyoka, umefanyiwa sijui nini.
Na ni events weird weird, kuanguka kwa choo,
Bana, umekuwa choo.
Yeah.
The thing is
kuchomwa na your village.
Hizi vitu zote alikuwa na witness.
yeah.
Yeah, alikuwa na witness.
In fact, right now amekuwa isolated, hakuna ako solo, hakuna hata mtu anataka kumpea job sijui nini.
Amekuwa excommunicated.
So anaishi mahali kwa anaitwa nani huyo jamaa?
Anaitwa nani?
Anaitwa Ismail Azizi.
Ismail. Hata mi ni immortal, tutafutane bana. Ah, sio wasikusai sideline or anything bana.
But kuna vile that ka immortality, the quantum immortality idea, kuna vile inakuja ku make sense kidogo tu.
Hiyo sipoa. Hao ni watu wanaogopa kifo ndo wanaongea hivyo, bro.
As in ina make, kuna vile yani ina, as in hakuna vile yani
You know the problem with you guys is that you want to live forever, which huwezi. Hii lifetime yako tu yenye umepewa, that's enough for you to experience what you want to experience on this earth.
Yeah. You were supposed to experience.
Yeah.
unajua, okay.
I believe death is not the end of life.
I believe that. Me, I always say you yeah.
It's not the end of life, yes, but hii lifetime yenye umepatiwa, that hiyo ni yako. Ni kama ni salary yako or anything, unalipwanga hiyo per month, ni hiyo ndo yako.
Yeah.
So this yenye una experience, ikifika hiyo time ya kuenda, bro, that's it, man.
So kuna vile one of these ladies alikuwa na explain, it's like these other parallel realities. So alikuwa anasema every parallel reality is it's like, take it TV, it's like a different radio channel, different frequency, unaona?
Yeah.
And as you switch to a new channel, all of the versions ni one. Different channels, different frequency, but as you tune into different channels, ni one. And in every experience that could possibly, any all those realities, the every experience that could possibly ever happen.
Yeah.
Like uvae red, uvae nini, uvae, like it's like living in a world of endless possibilities. So each of those worlds iko na every possibility that could ever happen ama ever exist. So it's like all about the what the and it's about you, how you tune your channel and how you want the song to be.
Yeah. It's always about you, man. It's not about the other person in the room. Ni wewe tu ndo una decide how you want to live, how you want to exist. If you decide you want to be rich, you'll be rich. If you decide you want to be on the other side, you'll be on the other side. But it all depends on you.
But do you believe in immortality? Does it exist?
Yes, it does.
It does exist.
I'm immortal. I'm speaking from experience.
Based on the quantum immortality physics stuff, but you believe you can be there.
I don't know how it works, but I know Kuna watu wamekaa on this earth more than they can for long sana. There are just people who are just
What if it's about you realizing it? Ni vitu sisi hatujakubali. You can.
That's what I'm saying. Ukiamua utakuwa.
Do you believe utakuwa hapa for a very long time?
Nitakuwa.
But But unajua pia kuna vile this story makes sense because kuna vile you can go, you can die, then your soul jumps into this parallel you in another reality, then you don't know, like
I don't believe, I know. I don't know. That's what I'm saying. I don't know, and none of us, maybe in our work vile hawa wana explain, I don't know, sijui, but I believe there are people wenye wako, and I'm sure very soon tutahost Dr. Malcolm atuambie hizo vitu zake na hizo books zake zenye amekuwa anaanza akisoma soma and all that. Maybe then we'll try and understand whatever how it works. Sahii mi sina, I don't have any knowledge about it. All I know is that kuna watu wenye wako immortal. Hiyo na inajua. It's for a fact. So I think with that tukimalizia, any comments kwa nyi wase? Timo, you have anything?
Yeah, mi nasema tu tuombee Harambee Stars. Yeah. Hiyo kikombe lazima ibaki hapa. 600 million lazima tukue nayo vile inafaa.
Shadi?
No say.
I'll just add and say, let's keep safe. Tuombe based on your belief, but whatever is happening out here on road, it's not normal. But yeah, we pray you be safe.
We shall conquer.
Yeah, itakuwa sawa.
Na tukimalizia tunasema along lilo halo.